Mpaka la nane wabaki shule kila siku.
Kufuatia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaoishi na changamoto za ulemavu humu nchini, washikadau mbalimbali wameombwa kujitokeza na kuwapa msaada wakazi hao kwa kuwa wanapitia changamoto nyingi. Ni kauli kutoka kwa mmoja wa trustees wa hazina ya The National Fund for Disabled of Kenya, Daktari Mike Kiswili, ambaye anasema kwamba wengi wa wakazi humu nchini hawana uwezo wa kuwa na hazina hiyo pekee haina uwezo pia wa kuwafikia wakazi hao ambao wanapitia changamoto tele.
So I was saying about the initiation of the school. If it were not for Madam Angeline,
Kitchen was funded by the National Fund for the Disabled of Kenya, NFDK.
Lakini ile pesa ambao tuko nazo hazitoshi. Katika kila mwaka tunapata applications kama 170 na tunaweza kusaidia kama shule 25. Kwa hivyo naona zaidi ya 100 zinakaa bila usaidizi.
Tumeanza kutoka chini, tumefika wakati huu ambao tuko katika kila sub county ya taifa hili la Kenya. Kwa hivyo sisi mpango wetu ni kuendelea, kwa kuwa walemavu nao wanazidi kuongezeka na mahitaji yao inazidi kuongezeka.
Ningeomba tu wahisani ama mashirika mbalimbali waweze kujitokeza kusaidia hawa wanafunzi ambao wana mahitaji mbalimbali, kwa vile wakipewa tu fursa ya kufanya jambo wataweza kutenda zaidi hata kushinda wale ambao tunafikia tuko sawa.
Kwingineko, serikali